Mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo ndani ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, nipo Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo taasisi ya Tanzania Gender Networking Program ilikuwa na semina elekezi kwa waandishi wa habari vijana chipukizi wanaopatikana Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Semina hiyo imelenga eneo la unyanyasaji wa kijinsia nchini. Sasa nitakutana na vijana mbalimbali ambao wamebahatika kuhudhuria semina hiyo ili wapate kukufahamisha na wewe mtazamaji ni mambo mangapi ambayo yamejifunza ambayo yanaenda kuleta tija kwenye tasnia ya habari nchini. Ndio, unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul Justin.
Paul Justin, hapa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari, wewe unasoma kozi gani?
Mimi nasoma journalism.
Journalism.
Yeah, journalism.
Okay, leo mlikuwa na semina elekezi kwa ajili ya masuala yenu ya habari. Ni vitu gani hasa ambavyo vimezungumzwa siku ya leo?
Moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa siku ya leo na nikakipenda zaidi ni tumeelimishwa juu ya jinsia na haki kwa kila jinsia. Ndio kitu kikuu ambacho kimezungumziwa leo. Ukatili wa kijinsia, jinsi gani watu wanavyonyanyaswa na ni hatua zipi ambazo mtu anapaswa azifanye pale anapoona kwamba amepokonywa haki yake ya kimsingi. Yeah.
Unadhani nyie kama waandishi wa habari semina hii ina tija gani kwenu katika tasnia ya habari?
Semina hii katika tasnia ya habari kwetu sisi ina tija kubwa sana, hasa sisi ni moja kati ya chombo kikubwa ambacho kinaweza kikatumika kuelimisha jamii kwa ujumla, watu wakafahamu namna haki zao za kimsingi hususani huko vijijini. Kwa hiyo inahitajika nguvu kubwa sana ya kuelimisha jamii kila kukicha, na sisi waandishi wa habari ni watu ambao tunazungumza na watu na jamii kubwa kwa wakati mdogo, lakini tunazungumza na maelfu ya watu. Kwa hiyo hii elimu ambayo tunaipata kwetu sisi tukiitumia vizuri kuelimisha jamii, na unapoifahamu then unyanyasaji huu wa kijinsia na haki watu kupokonywa inakuwa ni vyepesi sana kupungua. Yeah.
Wito wako kwa wanafunzi wengine wa uandishi wa habari ambao hawajapata nafasi ya kupata semina hii?
Wito wangu kwanza ni kwa wale ambao wamefika. Wale ambao wamefika wajitahidi sana kutumia hii knowledge ambayo tumeipata kwa siku ya leo kuweza kuelimisha jamii. Na wito mwingine kwa wale wengine ambao hawajafika na kwa ambao pia wamefika ni unajua ni kuna waandishi wachache sana hapa Tanzania ambao wamejikita sana kwenye kuandika stori za jinsia, yani stori ambazo zinazungumzia mambo ya haki za jinsia. Kwa hiyo kama waandishi wa habari tujikite kuandika hizi stori, kuelimisha jamii, kuwahimiza juu ya masuala ya jinsia na haki za binadamu. Yeah.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo alikuwa ni Paul Justin ambaye anasoma uandishi wa habari Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Usiende kando, punde naungana na wengine waliobahatika kufika hapa siku hii ya leo.
Naitwa Idi Hamisi Juma.
Idi Hamisi Juma ndo jina lako la kwenye cheti chako cha kuzaliwa.
Jina langu ni Hamisi Juma Idi, ila la chuo ni Idi Hamisi Juma.
Nimesikia kuna watu wanakuita Mitindo.
Naam.
Ni nani Mitindo?
Ni mimi.
Ni wewe pia.
Naam.
Hongera sana bwana, leo umepata nafasi kufika kwenye semina hii.
Asante.
Ni kitu gani ambacho kimekuwa cha tofauti kwenye semina hii ya leo na semina nyingine ambazo umekuwa ukizipata?
Jamii au wapo watu ambao wanaamini kwamba masuala ya kijinsia yanahusu wanawake pekee, lakini leo tumejifunza kwamba pia masuala ya kijinsia sio wanawake pekee, bali yanagusa jamii kwa ujumla. Na hivi karibuni tumeona matukio ya ulawiti wa watoto yamekuwa mengi sana, na tumeona kwamba serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ya kuweza kudhibiti matukio haya. Lakini mimi ningetoa ushauri kwa waandishi wa habari ambao wanaripoti haya matukio. Wapo ambao wanaripoti matukio kama baba amemlawiti mtoto au babu. Hii ndio sababu waandishi wa habari kazi yetu sisi ni kuelimisha jamii na kufichua maovu ambayo kwenye jamii. Lakini wale watu ambao wa jamii yenyewe, kuna watu ambao wameona kama matukio mbona kawaida sana, sikia siku wanaripoti. Kwa hiyo yani imekuwa kama mchezo fulani hivi kwamba watu wameona yale matukio ni ya kawaida. Jamii imeona kama mtu baba kumlawiti mtoto wake ni tukio la kawaida kutokana na kila siku media au zile vyombo vya habari vinaripoti. Kwa hiyo yani ule userious ambao ulikuwa yani ambao unatakiwa uchukuliwe, watu wameona sikia siku bwana wataripoti, kwa mwanzo wataripoti, Geita wataripoti. Kwa hiyo ile ni changamoto, inakuwa itafiti ifanyike kwamba hizi coverage ambazo zinafanyika lazima ziwe na tija, kwa sababu tumeona kwamba bado kwenye jamii matukio kama haya ya ukatili bado yapo. Japokuwa ndio waandishi wa habari wanaripoti, lakini ingetakiwa adhabu ambazo zinatolewa ziwe kali zaidi.
Kwa sababu tunaona kwamba leo inaripotiwa hili, haipiti wiki mbili utasikia Mwanza tukio lingine limetokea lile lile. Sasa hii inakuwa ni changamoto.
Asante sana Mitindo.
Asante.
Shukrani sana. Ni Mitindo au Hamisi Jumaa?
Pamoja. Hamisi Jumaa.
Asante sana brother.
Nashukuru.
Mtazamaji wa Manara TV, nipo na afisa mawasiliano kutokea mtandao wa jinsia Tanzania ambaye yeye na wenzake wamefika hapa kwa ajili ya kutoa semina elekezi ambayo inahusu unyanyasaji wa kijinsia Tanzania. Mimi nitamuuliza kwa nini ameangalia tasnia ya habari, kwa nini wameangalia kundi hili la vijana wa habari nchini. Madam, karibu, unaitwa nani?
Naitwa Monica John kutoka Mtandao wa Jinsia Tanzania, ni afisa habari kama ambavyo umenitambulisha.
Ndio. Kwa nini tumeona ni kundi la waandishi wa habari Tanzania ndo tulipe semina hii ya unyanyasaji wa kijinsia na sio kundi lingine lolote?
Kwanza naomba nipanue kidogo statement uliosema. Semina ambayo tumeitoa leo ni mafunzo ambayo yamelenga kuwanoa wanahabari watarajiwa katika kuandika habari kwa mrengo wa kijinsia. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia ni sehemu tu ya aspect kubwa ya mrengo wa kijinsia ambayo tunaifundisha
Tunaweza tukaingia kidogo hapo kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama popote pale alipo. Hiyo mlengo wa kuandika habari katika nini?
mlengo wa kijinsia.
Mlengo wa kijinsia tuna maana gani hasa?
Inamaanisha kwamba ni kwa namna gani tunaangalia taarifa zetu za habari au taarifa ambazo tunakuwa tukitoa kwa ajili ya kuwapa wananchi au jamii, tuziangalie kwa mrengo wa kijinsia, tukimaanisha kwamba jamii imeundwa na makundi tofauti tofauti ambayo yako kwenye jamii. Kwa hiyo ni kwa namna gani zile taarifa ambazo tunazitoa tunahakikisha kwamba taarifa hizo zimeweza kugusa makundi yote. Zimeweza kugusa kundi la wanaume, zimeweza kugusa kundi la wanawake, zimeweza kugusa makundi ya wazee, limeweza kugusa makundi ya watu wenye ulemavu, na ni kwa namna gani pia wakati tunatoa taarifa hizo haziwezi kudidimiza kundi lolote. Kwa mfano, kumekuwa kuna matukio mengi sana ya ukatili wa kijinsia, lakini ni kwa namna gani vile ambavyo tunaripoti yale matukio hayaendelezi kuleta unyanyasaji au ukatili zaidi kwa lile kundi ambalo limefanyiwa ukatili. Kama ni wanawake yani taarifa zetu zisiendelee kumkandamiza zaidi, kama ni mtoto taarifa zile zisiendelee kumfanya akajiona ni mnyonge zaidi, lakini tutoe taarifa kwa lengo la kukemea na kufanya jamii iweze kuondokana na vitendo kama hivyo. Na wakati huo huo tukiendelea kumlinda yule mtoto au mwanamke kwa ajili ya ile utu wake uweze kulindwa. Malengo yetu makubwa zaidi kwa taasisi yetu kwa upande wa taifa letu ni kufikia usawa wa kijinsia, lakini kuwa na haki za wanawake kiuchumi, lakini pia kupata haki za kijamii. Kwa hiyo vyote ambavyo tunavifanya tunakuwa tuna dira ambayo imetuelekea kuwa na Tanzania ambayo ina usawa wa kijinsia, ina haki za kijamii, lakini pia ina uwezeshaji wa wanawake kiuchumi.
Maoni yako kwa Watanzania wowote ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Manara TV ni yapi hasa?
Kwa Watanzania ambao mnanitizama, mimi nipende tu kuwakumbusha kwamba swala la kijinsia ni swala la maendeleo na sio vinginevyo. Yaani swala la kijinsia ni swala la kujiletea maendeleo. Pale ambapo wanawake, watu wenye ulemavu, wanaume, watoto, vijana wanakuwa kwenye ngazi za maamuzi na wanafanya maamuzi ambayo yanaendana na mahitaji yao, ndipo pale ambapo yale mahitaji ya makundi hayo yanaweza akawa addressed, au changamoto za makundi hayo yanaweza akawa addressed. Kwa hiyo ukifanya kwamba ni kundi moja tu ndio linafanya maamuzi kwa niaba ya watu wengine, sio rahisi tuweze kufikia yale maendeleo ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo watu wote natamani kila mmoja aione jinsia kama tool ya maendeleo na sio vinginevyo.
Hey, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Wewe ni mwanafunzi ambaye unasoma nini na mwaka wa ngapi?
Mimi ni mwanafunzi nachukua mass communication na nipo mwaka wa kwanza.
Semina ya leo iliyoletwa na mtandao wa jinsia Tanzania kwako binafsi imeacha alama gani?
Kwa semina ambayo tumeisikia leo, kwanza kabisa imetuweka aware. Unajua mara nyingi sana tumeshasikia taarifa za habari zikiwa zinatolewa kwamba mwanamke ni nini, ni hivi, si unaelewa eh? Kwamba mambo mengi yamekuwa
Mwanamke ni hivi.
mwanamke yani unajua kila mtu ana mtazamo wake juu ya mwanamke. Sasa kutokana na semina ya leo imetuelezea kwamba haki kwa mwanamke zinatakiwa ziweje na mwanamume naye ana play part gani kwa mwanamke.
Imeelezea dadavua kidogo ili mtazamaji apate kukuelewa vizuri.
Okay, kwanza kabisa kama tunavyojua majukumu ya mama akiwa nyumbani, tunajua kabisa yeye ni mlezi wa familia, ni mlinzi na pia anatumika kama mwalimu kumfundisha nani? Mtoto. Tunajua kabisa wanaume wana mambo mengi, atafute pesa, sio rahisi kwa mwanaume kukaa na mtoto chini kumuelezea kwamba hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, na yote tunajua ni jukumu la mwanamke, si ndio? Lakini kupitia semina ya leo pia tumejua kwamba mwanaume pia anayo jukumu la kukaa na mtoto wake na kumuelezea kwamba dunia ipoje kwa sasa hivi na anatakiwa afanyeje mtoto wake ili aweze kukua katika maadili mazuri. Hivyo.
Wewe binafsi katika tasnia unaona nini sasa hivi mbele?
Mimi ninachokiona kutokana na baadhi ya taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya kijinsia, ukiangalia kwa upande wa kike na wa kiume, kweli zinajitahidi na zinafanya vizuri kuhakikisha kwamba kuna usawa kati ya mwanamke na mwanaume. Okay, maoni yangu kwa siku ya leo labda naweza nikasema kwamba kila mmoja asimame katika majukumu yake. Tunaposema katika majukumu yake, mfano kama mama anajua yeye majukumu yangu ni haya, na mwanaume naye ajue majukumu yake ni yapi katika familia, kwa sababu tumekuwa na ile itikadi ya kusema kwamba mwanamke yeye ndio mlezi pekee wa familia, na kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu hata mwanaume naye, kwa sababu mtoto anatakiwa apate malezi ya baba na mama. Kwa hiyo kama baba akiwa anajua kabisa huyu mtoto wangu anahitaji kitu fulani na akatekeleza, pia kunakuwa na mzigo mwepesi kwa mama hata katika kulea watoto wao. Hivyo.
Asante sana. Nikumbushe jina lako.
Sara.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Sara ambaye ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wako hapa katika shule kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma akichukua shahada ya kwanza ya mawasiliano kwa umma. Baada ya kuzungumza naye, tutaenda kuungana moja kwa moja na afisa habari kutoka mtandao wa jinsia Tanzania ambaye ataingia ndani zaidi na kutuelezea adhma yao ni nini hasa kwa kugusa kundi hili la waandishi wa habari Tanzania. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, salia na Manara TV.